Watumishi wa umma wenye nia ya kuwania nyadhifa za uongozi wa kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao wana hadi kesho kujiuzulu kutoka serikali kwa amri ya mahakama. Uamuzi huo umetolewa na mahakama ya rufaa baada ya mwanasheria mkuu kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama ya leba na maslahi ya wafanyakazi uliokuwa umetupilia mbali agizo la tume ya IEBC lililowataka wafanyakazi hao kujiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi. Martin Mwangi ana maelezo zaidi.
Jopo la majaji Daniel Musinga, Wanjiru Karanja na Agnes Murgor liliamuru kwamba hatua ya kujiuzulu ni njia ya kuhakikisha kwamba mfanyikazi wa serikali haitoi huduma kwa kuegemea upande wowote. Koti ya rufaa imesema mahakama ya leba haina mamlaka ya kuamua suala la ushiriki wa umma katika uchaguzi baada ya kupitishwa kwa sheria ya uchaguzi. Aidha, ilisema uchaguzi mkuu una ratiba inayofaa kufuatwa na washikadau wote ikiwemo vyama vya kisiasa, wagombezi na IEBC ili kuhakikisha uchaguzi wa wazi na wa haki. Kulingana na mahakama, kujiuzulu kwa maafisa wa umma angalau miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu kutahakikisha kuwa IEBC ina muda wa kutosha kutekeleza majukumu yake. Vilevile, walisema kutawezesha IEBC kuzingatia kalenda ya uchaguzi kikamilifu. Aidha, mahakama ya rufaa ilitupilia mbali tetesi kwamba sheria ina ubaguzi ikizingatiwa kwamba inawaathiri watumishi wa umma pekee. Siku moja kabla ya makataa ya uamuzi huo wa mahakama, maafisa kadhaa hususan makatibu wasimamizi na mawaziri wamejiondoa ofisini leo.
Good morning, guys.
Waliokunja jamvi leo ni mawaziri wa ugatuzi Charles Keter, mwenzake wa petroli na madini John Munyes na Adan Mohamed wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakilenga ugavana wa Kericho, Turkana na Mandera mtawalia.
The people of Turkana are waiting for me because my next assignment, God willing, is going to run for the seat in Turkana.
Makatibu wasimamizi kadhaa pia wamejiuzulu. Martin Mwangi, NTV.